Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Endelee. Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania usiku huu tukiwa maeneo ya Tabata kwenye birthday party ya Masantula, na aliyoko mbele yako ni Madam Simba. Mambo shwari?
Poa. Shwari.
Naona kama kawaida. Kinachoendelea sasa hivi mtandaoni nadhani nakiona, kuna Manara ameoa Zailisa, lakini pia Dulla Makabila naye ameonekana akiwa na Rushaynah. Labda haya mambo haya kwa mtazamo wako unayaonaje?
Mimi nahisi kinyonga anabadilika kufuatana na sehemu alipo. Kama yuko sehemu ya hatari atakuwa ni hatari, kama yuko sehemu salama atakuwa ni salama. Kwa hiyo kinyonga anabadilika. Kwa hiyo kama kaamua kubadilisha, tunasema Wifi Rushaynah karibu sana. Hii ndio familia ya Dulla Makabila
Okay. Unamkaribisha Rushaynah kwa Dulla Makabila.
kwa mbwembwe zote.
Wengi wameona Dulla Makabila kama analipiza kisasi hivi kwa Manara baada ya Manara kumchukua Zailisa. Wewe unaonaje hii?
Kaka, mapenzi hayana kisasi. Kwa hiyo Manara akachukua saizi yake, Dulla akachukua nafasi yake. Mimi sioni kama kuna kisasi, hakuna mapenzi yaliyo na kisasi.
Mbona yanazunguka tu hapo hapo, huoni kwamba ni kisasi hii?
Hapana, sio kisasi, sababu huwezi ukajuma, yani kwa mfano kama mimi labda naweza nikawa na mahusiano na wewe kwa mfano, lakini nyuma kuna mwanaume ambaye ninampenda. Kwa hiyo itafikia muda nitakaa na mwanaume wa ndoto zangu. Kwa hiyo sioni kama inazunguka, kila kilichopanga na Mwenyezi Mungu lazima kitimie. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni daraja kufika sehemu ambayo wanatakiwa kufika.
Wengi wamezungumza kwamba Dulla Makabila amefanya haraka, ameingia kwa Rushaynah bila kufanya uchunguzi. Yani wamependana sangapi, wametongozana sangapi, wamechunguzana sangapi, ni ghafla hivi. Labda hii imekaaje mapenzi ya ghafla kama hivi?
Naweza nikakuuliza, wewe unakaa na Dulla?
Hapana,
Ulijua wameanza lini? Kwa hiyo hakuna mtu anayejua wameanza lini.
mimi sifahamu.
Kama walianza akiwa ndani ya ndoa au before hajamjua Manara alimjua Dulla. Kwa huko mimi naweza kusema no comment. Ila pia tunamkaribisha Rushaynah. Sisi ndo mawifi wenye gubu zetu. Rushaynah karibu sana. Kama amekuja kuchukua nafasi, sababu kakangu yule ni mwanaume. Mimi najua ni mwanaume. Kwa nawezaje kumwambia akae single? Ni kitu kisichowezekana.
Sawa. Mapenzi ya wasanii muda mwingi hayadumu. Unadhani kwa nini mapenzi ya mastaa wasanii hayadumu? Shida huwa iko wapi?
Hata mapenzi ya kawaida huwa hayadumu, kwa sababu kila mtu kapangiwa mtu wa kuzikana naye. Kwa hiyo inawezekana Dulla hakuwa mtu sahihi kwa Zai na Zai hakuwa mtu sahihi kwa Dulla.
Unapokuwa unaona mapenzi kama haya, unadhani wadogo zetu, dada zetu wanajifunza nini mapenzi kama haya? Watu wanaoana leo wanaachana, huyu anamuoa huyu, huyu anamuoa huyu, huyu anamwacha huyu. Wadogo zetu wanajifunza nini hapa?
Ushasema wadogo, kwa hiyo wa focus kwenye mambo mengine, sio kwenye mapenzi.
Yaani wanaona kinachoendelea?
Wanaona vitu vinaonekana. We toka umezaliwa ushaambiwa kuna kufa, si ndio? Ulishawahi kuona kuna mtu amekufa akarudi? Lakini si vitabu vinaandika kwamba kuna mtu akifa anakutana na adhabu yake. Kuna mtu alokufa akaenda akarudi afa akaja kutusimulia.
Hapana.
Basi na wenyewe waendelee kuona kama wanavyoona, kama tunavyoona sisi.
Ulishawahi kujuta kuingia kwenye mahusiano na mwanaume?
Hapana, sijawahi kujuta, sababu yani unavyoingia kwenye mahusiano unajifunza vingi. Sababu mimi maex wangu wote nawapenda, kwa sababu ninavyoingia kwenye mahusiano na huyo mtu ina maana najifunza. Hauwezi ukatoka kwa mwanaume hujajifunza chochote, hauwezi ukatoka kwa mwanamke hujajifunza chochote. Kwa sababu unaweza ukaingia mwanaume huyu ana misingi yake, tayari umejifunza kwamba kumbe mwanaume huyu yuko hivi, mwanaume huyu yuko hivi. Mahusiano ni sehemu ya kupita, unasubiri ndoa.
Okay, kwa hiyo lazima ujifunze.
Alokuambia kwamba unajua ndoa ni sehemu ambayo unapewa cheti alafu ndo unaenda kujifunza, si ndio? Hakuna mtu alojifunza alafu akafanyaje?
Akapewa cheti ndo akaingia kwenye ndoa. Kwa mimi nahisi unavyopitia madaraja kote unajifunza. Ukiingia kwenye ndoa umeshapewa cheti chako, pia unaendelea kujifunza. Unavyoona kwamba mambo hayaendi, unatakiwa kumove on, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi, watu wanauana, wanawake wanajinyonga. Kwa hiyo nadhani ni vitu kama hivyo.
Unadhani kwa nini watu wakiachana, yani mkiachana lazima msemane vibaya mtandaoni, vijembe haviishi, majungu majungu? Kwa nini watu wakiachana lazima wasemane vibaya mtandaoni, kuanzia WhatsApp mpaka Instagram hadi Facebook?
Kama ni mwanaume anakuwa haja move on, kama ni mwanamke pia anakuwa haja move on. Sababu mpaka hapo ulipofikia wewe na maex wengi, ushawahi kuingia mtandaoni ukasema?
Hapana.
Basi anakuwa haja move on na yeye huja move on. Mimi hapa nishaachana na ex wangu, nitawezaje kumzungumzia? Ina maana tayari yule bado namuhitaji. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye nishaachana naye.
Dulla ameachia mpaka wimbo.
Amna, sidhani kama unamhusu Zailisa. Mle kaongelewa mzungu.
Mzungu ndo katajwa mle ndani.
Wazungu wengi hapa da.
Ni kweli kwamba Masantula upepo umeisha sasa hivi wamechukua kina Clamvevo na wakina Kicheche?
Hakuna kitu kama hicho. Masantula ni yule yule, atabaki kuwa yule yule. Wewe mwenyewe si unaona, tenganisha chenga na mchele. Chenga unapikwa vitumbua, lakini ni mchele. Mchele unapikwa wali, ila ni mchele ule ule. Kwa hiyo unavyoenda kuosha mchele, chenga unazitoa.
Sasa ngoja kwanza, kati ya Clamvevo na Masantula nani chenga hapo?
No comment. No comment. No comment.
Nani chenga na nani mchele halisi?
Naomba unielewe, chenga itabaki kwa wewe. Unaweza ukamzidi babako umri.
Hapana.
Basi umeshajijibu. Na hisi jibu unalo.
Ni kweli kwamba Clamvevo anafanya vizuri kuliko Masantula?
Wewe unaweza ukamzidi mamako umri. Toka lini ukasikia nazi inashindana na jiwe?
Tunazungumzia kazi.
Ndio nakuuliza, toka lini ukasikia nazi inashindana na jiwe?
Kazi zinaonekana za Clamvevo zinaenda, lakini Masantula kama haziendi.
Sijaona, labda unigawie miwani. So unajua siku hizi kuna lady eyes, labda nitakuwa na lady eyes.
Maadamu. Hivi sasa hivi una watoto wangapi?
Mmoja.
Mtoto mmoja. Ni wa mwanaume yule yule wa kwanza ama ni?
Eh? Emrudia, sijakusikia. Kwani wanaume wanakuwa wangapi? Mwanaume si mmoja?
Lakini kuna mwingine anakuwa nani?
Jina ni nani?
Mwanaume.
Basi mwanaume mmoja.
Yule mwanamume ambaye alikusaliti mara ya kwanza kabisa na ulimpenda kweli kweli, ulimpa moyo wote, lakini mwisho wa siku kaja kujuta kweli kweli. Labda alikuwa ni kabila gani? Japo uliumia sana moyo.
Mzaramo.
Wewe alikuliza.
Historia ya kulia sina.
Lakini ulijuta. Kwamba kwa nini nilimpa moyo huyu?
Yes. Ila historia ya kulia sidhani kama nishawahi kuwa nayo huko nyuma. Labda nililia nikiwa mtoto.
Tumezungumza mambo mengi sana, ningependa uzungumze neno moja tu kwa Masantula. Afanye kitu gani na aboreshe kitu gani kwenye kazi yake?
Kakaangu nakupenda sana. Leo ni siku ya mfanano wake wa kuzaliwa. Mimi najua unafanya vizuri. Kaza kamba tuondoke mjini.
Shukrani sana.
Asante.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice, the legend, Mr. Nice, mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.